Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sospeter, mmejiandaaje na mchezo wa kimataifa na hapa mpo airport kwa ajili ya safari?
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kuwakabili. Timu iko vizuri, tuna mchezo wa kwanza kwao, tumeshafanyia kazi mbinu zetu ambazo tunaweza kuzitumia kwao. Tunahitaji matokeo kwao ili ikawe mechi rahisi pia nyumbani. So hatuwezi kwenda kudefend, tutaenda kushambulia na kupata matokeo kwao pia.
Sospeter, Azam FC mmekuwa kama mkishiriki kwenye mashindano ya kimataifa na sio kwenda kupambana, kwa sababu mmekuwa mkiishia kwenye stage za awali kabisa. Kama wachezaji, kitu gani mnazungumza kwa ajili ya kuvunja rekodi hiyo na kufanya vizuri kwenye msimu huu?
Si kama wachezaji pia inatuma kuona kama tunakuwa tunaenda pia tunashindwa kufika hatua za mbali. Tumekaa tumezungumza, kila kitu kina mwisho, historia ipo kwa ajili ya kufutwa na kuandika historia mpya. Sasa tuko tayari kuandika historia mpya na tuko tayari kwenda makundi msimu huu, na nguvu zetu tumehakikisha kila mmoja wetu atoe kile alichonacho, nguvu zake zote aweke kwenye mchezo huu kwa ajili ya ili kwenda qualify kwa ajili ya round inayofuata na kuangalia nini Mwenyezi Mungu katuandikia mbele yetu kwenye msimu huu.
Msimu uliomalizika tumeona kuwa kuna zile taratibu, kuna yale magoli ya mama na hivyo ikachagiza timu zetu kufanya vizuri katika mashindano haya. Msimu huu timu nne na tunatamani zote zifanye vizuri. Baada ya kumuona Bahir Dar Kenema, nini mlizungumza na wachezaji wenzako kama kapteni ili kuhakikisha mnaanza kupata ushindi hapa ili tuweze kusonga mbele na timu zetu zifanye vizuri zote katika mashindano haya?
Sasa si mwazi tu, sijaona video yote ya kwao na wala sijafuatilia chochote, sijui chochote kuhusu wao. Sisi kama tumejiandaa kama sisi kama timu tuende kukabiliana nao, tunachokutana nacho uwanjani tutabidi tu adapt kutokana na mazingira tukutana nayo, na tuko tayari kwa challenge yote ambayo tutakutana nayo tutaiface ili kuhakikisha timu yetu inapata matokeo na tunaweza kusonga mbele kwa hatua inayofuata.
Kama hamjawafuatilia, hamuoni kutakuwa kuna ugumu kwa sababu Bahir Dar wanaonekana ni timu kubwa, imeshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi msimu uliopita, ukiachana na St George ambao watacheza kesho Champions League na KMKM.
Nafikiri kuna timu ya video analysis wanalifanyia kazi hiyo. So nafikiri tutapofika kule tutapata muda wa kuangalia video zao, mechi zao. So na walimu watakuwa washaziangalia na nafikiri wataandaa mbinu nzuri ya sisi kucheza nao zaidi kwao. So tusubiri walimu watakachotuandalia na sisi tutakipokea na tuko tayari kukifanyia kazi.
Sospeter, unaamini kwanza hapa pressure ya mashabiki wa timu husika inaweza kachagiza timu kupata matokeo? Unaamini kwanza hapa?
Inawezekana.
Pale mnapoenda kucheza katika uwanja wa BBC, uwanja wa mama, na unaingiza mashabiki takriban 25,000, unadhani hii itakuwa ina impact chanya kwa nyinyi kama Azam FC kukutana na timu ambayo haitumii uwanja wa nyumbani?
Mimi kwanza ni muumini ambaye naamini, napenda sana mashabiki waje uwanjani sana, kwa sababu mimi naamini washabiki wapo kwa ajili ya timu zote. Kama sisi tutasimama vizuri na kucheza vizuri mechi yetu, hao mashabiki hawatashangilia na huenda wakatushangilia pia sisi. So tunawaita waje kushangilia timu yao na huenda wakagawa kwa upande wetu pia.
Sawa sawa. Vipi lakini ukiangalia mwitikio wa wachezaji wako, wewe ndo captain, mwitikio wa wachezaji wako kabla mjaanza kupanda huyu mwewe, wanazungumza nini kuelekea mechi hiyo?
Kila mtu yuko focus, kila mtu yuko focus kwa ajili ya mchezo, kila mtu anataka mchezo na kila mtu yuko tayari kuisaidia timu kuhakikisha timu msimu huu inafanya vizuri, si ndani tu, hata kimataifa ibidi tufanye vizuri pia.
Tumeona mechi ya mwisho na ambazo umezicheza kule katika dimba la Mkwakwani, ni kipimo tosha kuelekea mechi hii?
Ni moja ya maandalizi kwa sababu tuko na pre-season na ile ilikuwa ni moja ya maandalizi. So mechi za kule zimetusaidia, zimetujenga. Nafikiri tutaenda kuitumia kwa ajili ya mashindano haya ya kimataifa pia, kwa sababu ligi pia ishaanza. So ni moja ya maandalizi bora sana tumepata kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Bila shaka tutarajie mnarejea hapa na ushindi wa kishindo.
Ya, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu alichotuandikia. Sisi ni watendaji, lakini kila kitu anaandika Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tuko tayari kupambana, lakini alichotuandikia Mwenyezi Mungu tutarudi nacho.
Yeah, we have a good preparation. Our preparation it's starting since 9 July. So every day we try to improve our team for all the game. And the game against Bahir Dar City, it's very, very important for us. It's the first half because it's two games, and the game in Ethiopia, it's the first half for us, and We need to manage the first half with the smart. Yes.
Coach, how about your squad?
It's good. It's good. We are ready. We are ready for the competition. We know it's very, very, very important for the team, for the owners to pass the first round, and after we have time to prepare the second half.
For how long do you know the Bahir Dar City? I mean Bahir Dar FC, and what you're going to int against them?
About the team?
Yes, about the team.
We have some information. We have some information about the team. It's a good team with a good player individually with big abilities, technical, and like all teams, they have quality and they have default, weakness, and we try to use to exploit their weakness to have the good result.
The return of Yannick Litombo Bangala, what you're going to add in your squad?
Yannick, it's very good player, but for the moment he is not ready to play because he was injury, and since yesterday, hence, since 2 days, excuse me, hence, since 2 days, he start with the squad now. Before he trained alone. Now he joined the team, the group, but he needs time to recover his ability because the last season, in the end, he don't play more with Yanga. So we need the time to recover all abilities.
The last match we see Azam FC beat the Kitayosce 4-0. Do you think this can go to add anything in the next match against Kitayosce FC?
Too bad, because we played just 15 minutes in this game, and the advantage in this situation for us, we have 3 points, and it's good for the rest also for players, because it's the time it's short from the game against Tabora and the game behind against Baha. So the situation with the game, the last game, it's good for us because we have more time to rest. Yes.
Coach, thank you. We wish you all the best.
Thank you.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.